Tunategemea zaidi kuajiliwa, lakini hatutegemei kujiajiri sisi kama sisi.
Oh, okay. Okay, sawa. Sasa unawaambia vipi vijana wanaokusikiliza au wanaoangalia katika televisheni hii ya Bigambo TV? Kuna wengine wako tu mtaani wamekaa, lakini wanategemea tu ni ajira serikalini. Unawashauri vipi waweze, vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya ili waweze kujiajiri na wenyewe waweze kufikia malengo yao?
Okay, mimi kama mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwamba inabidi wajitazame wenyewe kama wenyewe, wajitazame wenyewe kama wenyewe, waweze kujiajiri wenyewe, waingie katika fursa mbalimbali kwenye kazi tofauti tofauti. Maybe kama mtu anapenda kuwa mwanamichezo, so anaweza kaingia kwenye masuala ya mchezo. Maybe anapenda kuwa mwanamuziki, endelea kuendeleza kipaji chake aweze kufika mbali zaidi. Hawezi jua Mungu alichompangia, so inabidi aangalie fursa yake yeye afike mbali, asitegemee tu kuajiriwa na serikali. So kwa sasa maisha ni changes.
Okay, asante sana. Lakini sasa tunaangalia ni kurudisha nyuma kidogo kabisa katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Kuna wanamuziki wanafanya vizuri sana, tunaona wakina Diamond Platnumz wanafanya kazi kubwa sana ya muziki na ni wanapeleka zaidi ujumbe katika jamii na pia wanawasilisha au wanaiwakilisha Tanzania kimataifa. Kuna wakina Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna wakina Nandy, wengi tu, wengi wengi sana, wakina nani Zuchu. Wewe unataka uwe kama wao?
Yeah, of course, maybe nikifight I should be like that. Kwa naweza nikafanya kama wao, nikifight zaidi, nikiweza kufanikiwa. Unajua masuala kama hayo, maybe kama Mungu amenipa uwezo wa kupambana zaidi, nimekubaliwa na watu, so nitaweza nikafanya kama wao, kwa sababu kama je, hicho kitu ambacho nataka nikiact na kipenda, so naweza nikawa.